Wanalala usingizi, na wakilala usingizi wanaanza kuota wako form 4. Mtu saizi ako kwa kazi, ameajiriwa na county, lakini unampata analala usingizi, anaanza kuota ako secondary anasoma. Yule mtu ako secondary kwa kijiji anasoma ndio wewe. Sasa si wewe mwenyewe uko hapa, roho yako iko kijijini, lakini wewe mwenyewe uko hapa kimwili. Na mtu wakati anafanya biashara, anafika mahali biashara inaanza kunawiri vizuri, na mambo inakuja tena inampiga mara moja pap, sababu ya ndoto ambayo unaota inakufanya uko kwa kijiji. Ndoto inakufanya unaanza kuota uko na biashara kubwa kubwa, Mungu anapanua maono, lakini ukifika asubuhi wewe ni ombaomba tu. Kuna kitu katika hali ya anga imekamatwa na lazima ikuachilie siku ya leo. Nasema lazima ikuachilie siku ya leo. Inua mikono yako, unajua background mahali unatoka. Mimi sijui. I'm just a vessel. Mimi ni chombo tu asubuhi ya leo Bwana ananitumia. Lakini wewe mwenyewe unajua mahali unatoka na unajua mahali uko. Kuna wengine hata wako na kazi, lakini ukimuonyesha kitu ya kuonyesha, hana kitu cha kuonyesha, kwa sababu shetani, pepo ya maeneo, pepo ya kifamilia ishashika anga, hakuna chochote anaweza fanya. Leo hii Bwana anakutoa ndani kwa jina la Yesu. Leo hii Bwana anakutoa ndani kwa jina la Yesu.